Pamoja na wakuu wa watu wake. Kumweka nyumbani mwanamke aliyetasa, awe mama wa watoto wenye furaha. Kumweka nyumbani mwanamke aliyetasa, awe mama wa watoto wenye furaha.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humketisha kutoka jaani na wakuu. Ni nani huyu? Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hiki mtazamaji ni kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana. Maneno matakatifu hayo yameugusa moyo wangu, yakiimbwa na waimbaji wa kwaya kuu Habari Njema kutoka pale jijini Arusha. Siku hizi mmenenepa jamani. Basi mtazamaji wangu, ni asubuhi ya pekee kabisa ninaoshirikiana nao kuletea kipindi kizuri hiki cha Tumwimbie Bwana, si wengine kwenye usukani wa kamera pale namuona kijana mzuri pale anaitwa Adrian Mlao, na vile vile driver ambaye ameleta hapa anaitwa Julius Makao. Kwa pamoja basi ndio tumeshikamana kukuletea sifa za Bwana Mungu aliye juu, Mungu aliye hai. Ni nani huyu? Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Nampenda sana Yesu. Mtazamaji wa TBC1, waimbaji hawa waliotoweka kama nilivyokuambia wanaitwa Kwaya Kuu Habari Njema. Hao ndio wanajiita Tutaimba Milele. Kutoka katika jiji la Arusha, nipo katika mji wa Unyanyembe, unaujua? Zamani ukaitwa Matoborwa. Hiki sio kipindi cha Zamadamu jamani, hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana. Tunalisifu jina la Yesu, Mungu wetu aliye hai. Waimbaji ambao wanafuatia hivi sasa ni kutoka pale barabara 13 Ulyankulu, wakiwa na wimbo wao mzuri kabisa wa Nuhu Nuhu. Nuhu alijenga safina, akawaambia watu wake waingie ndani ya safina kwa sababu tayari kulikuwa na gharika linataka kuingia. Lakini watu hawakujua haya mambo, wakazidi kuponda raha, wakazidi kuoa, wakazidi kuolewa. Jamani, hawakukumbuka. Mwisho wakakumbwa na gharika kubwa. Habari za wimbo huo utaupata hivi punde. Kutoka katika mji wa Tabora, nipo katika mji wa Singida. Singida mmemkaje asubuhi ya leo? Wengine mnaona nacheka kabisa, wengine mnakunywa chai, wengine mnavaa vazi. Tumtazame makerubi namna gani asubuhi ya leo anatangaza. Nakwambia nimepoa spidi kubwa sana ya kulitangaza jina la Yesu. Nikiwa mzee sitakuwa na sauti kama hii, nitakuwa tayari nimezeeka, na mimi ni kijana nalitangaza jina la Yesu. Waimbaji ambao wako tayari kabisa kulitangaza jina la Yesu si wengine, ni Unyakindi SDA Choir. Wanasema damu ya thamani ni ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Wakati ule wa Nuhu, Dhambi wakamsahau Muumba, walimchukiza Muumba wao kwa dhambi zao nyingi. Mungu aliamua kuua kila kiumbe chote. Mungu kamwambia Nuhu kwamba afanye safina yenye chumba, aifunike lami ndani na nje, urefu wake mikono 300, upana wake mikono 50, kwenda juu kwake mikono 30. Naye Nuhu aliijenga safina, alipomaliza kaambiwa, ingia wewe na mkeo na watoto wako pia na wake zako nao waingie.
Mvua ilianza kunyesha bila kukatika, maji yaliendelea kuongezeka kutoka kisiginoni kwenda magotini, kutoka magotini kwenda kifuani. Watu wakakumbuka maneno ya Nuhu alisema, walipanda kwenye milima hawakupona, wengine kupanda juu ya miti hawakupona, wajuzi wa kuogelea hawakupona, wengine waliogelea mpaka kwa Nuhu, wakasema, Nuhu tufungulie, tunakufa. Nuhu aliwaambia, sikufunga mimi.
Waliangamia wote wakafa kwa maji, wanyama nao waliangamia kwa maji, ndege waliangamia wakafa kwa maji.
Kama ilivyo kwa siku za Nuhu, ndo ilivyo hata sasa.
Matendo yale yaliyotendeka ndo yatendeka hata leo. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndo ilivyo hata sasa. Matendo yale yaliyotendeka ndo
Damu ya thamani yabubujika toka ubavuni.
Jina langu mimi niko Mungu wa utisho, na kutuma ewe Musa wa Israeli, umwambie na Farao ndilo jina langu, ambaye niko tena ni Mungu wa uweza. Jina langu mimi niko Mungu wa utisho, na kutuma ewe Musa wa Israeli, umwambie na Farao ndilo jina langu, ambaye niko tena ni Mungu wa uweza. Hata mimi sitamuacha, mimi niko ni Mungu wangu, kanitoa kwenye utumwa wa shetani, ninamsifu. Hata mimi sitamuacha, mimi niko ni Mungu wangu, kanitoa kwenye utumwa wa shetani, ninamsifu. Wakusanye watu wangu, nimewakumbuka, waambie mimi niko, watoke Misri, wasitishwe, wasihofu nguvu za Farao, waambie kanituma Bwana wa mabwana. Wakusanye watu wangu, nimewakumbuka, waambie mimi niko, watoke Misri, wasitishwe, wasihofu nguvu za Farao, waambie kanituma Bwana wa mabwana. Hata mimi sitamuacha, mimi niko ni Mungu wangu, kanitoa kwenye utumwa wa shetani, ninamsifu. Hata mimi sitamuacha, mimi niko ni Mungu wangu, kanitoa kwenye utumwa wa shetani, ninamsifu. Ndipo nchi ya Misri ikatetemeka kwa kuona matendo makuu ya ajabu. Miujiza ya Farao haikufaulu kuzuia mkono wa Mungu wenye nguvu. Ndipo nchi ya Misri ikatetemeka kwa kuona matendo makuu ya ajabu. Miujiza ya Farao
Mtazamaji, hiki ni kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana. Tunazipaza sifa za Mungu wetu aliye juu, Mungu aliye hai. Waimbaji wanaofuatia hivi sasa ni kutoka parokia ya Mtakatifu Anuarite, sehemu za makuburi pale, na si wengine ni kwaya Mtakatifu Kizito. Wanasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mimi tayari Yesu nimemtafuta, yuko ndani ya moyo wangu Yesu Kristo, kwa sababu nampenda sana na namtafuta kila siku. Mimi ni Mkatoliki, katika sakramenti ya kitubio na mtafuta Yesu wangu kila siku. Kutoka waimbaji hao nipo katika mji wa ni jiji la Mwanza, Mwangaruka, Mwamishagao la Mwanza. Jamani, wasimulia hadithi, na hii hadithi mimi ilinikuta mimi na ni ushuhuda. Siku moja nasoma chuo kikuu, basi nikakuta kwenye nyumba moja wimbo unaimbwa mzuri kabisa, ijapovuma bahari. Nakwambia niligonga nganga nganga, sikuona haya. Nikauliza, jamani, samahani, nauliza wimbo umeimbwa na kwaya gani? Watu wakaniambia kwamba hatujui wala kava lake hatulijui. Nilichokifanya ni kununua kanda nyingi kutoka katika mji wa Mwanza, lakini baadaye nikagundua kwamba ni waimbaji wanaojiita Muungano Christian Choir kutoka kijiji cha Mwamanyili, sehemu za Magu pale, wakisema ijapovuma bahari nitamwangalia Yesu pale mtini. Yaani kwa kweli ilikuwa furaha kubwa sana kutoka waimbaji hao. Mtazamaji wangu, hivi sasa basi naelekea hadi katika mji wa Dar es Salaam. Hapa ndio kisima cha waimbaji. Waimbaji wapo tayari kukuburudisha kiroho, si wengine ni vijana KKKT sehemu za Kipawa. Wanasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, tusimwimbie tu nyimbo za zamani, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Ndio wimbo asubuhi hii utaweza kuisuuza roho yako na Bwana Yesu atakupokea kabisa.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na Leo natoa usia kwa moyo wangu katika nyakati hizi za machafuko, moyo wangu siangalie yapitayo, wala kufurahia mambo ya dunia. Bali ijapovuma sitaogopa, nitamwangalia Yesu pale mtini. Kusudi la imani yangu litakuwa kukaza mwendo kumaliza safari. Bahari ijapovuma sitaogopa, nitamwangalia Yesu pale mtini. Kusudi la imani yangu litakuwa kukaza mwendo kumaliza safari. Moyo wangu jua dunia inakwisha, yaelekea kupotea kwenye giza. Si wakati wa kunung'unika jangwani, bali wa kunyenyekea kwake Mwokozi. Bahari ijapovuma sitaogopa, nitamwangalia Yesu pale mtini. Kusudi la imani yangu litakuwa kukaza mwendo kumaliza safari. Bahari ijapovuma sitaogopa, nitamwangalia Yesu pale mtini. Kusudi la imani yangu litakuwa kukaza mwendo kumaliza safari. Moyo wangu shikilia imani yako, pepo za matatizo zinapokusonga, usiviangalie vile ving'aavyo, bali tumaini visivyoonekana. Bahari ijapovuma sitaogopa, nitamwangalia Yesu pale mtini.
Wokovu
Wokovu wa Mungu wetu.
mshangilie,
Shangilie Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha.
inueni, imbeni.
Bahari nayo ivume, mito nayo ipige makofi, milima nayo iimbe, pamoja pamoja kwa furaha. Vijana sote tuimbe, pamoja na Yesu kwa furaha. Bahari nayo ivume, mito nayo ipige makofi, milima nayo iimbe, pamoja pamoja kwa furaha. Vijana sote tuimbe, pamoja na Yesu kwa furaha.
Ameionyesha huruma yake na uaminifu wake katika maisha yetu wanadamu. Mungu akamtoa mwanaye wa pekee Yesu atufie msalabani ili mimi na wewe tupate wokovu. Ameionyesha huruma yake na uaminifu wake katika maisha yetu wanadamu. Mungu akamtoa mwanaye wa pekee Yesu atufie msalabani ili mimi na wewe tupate wokovu.
Miisho yote dunia hii imeuona wokovu, wokovu wa Mungu wetu.
Imeuona wokovu, shangilie,
Shangilie Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha.
inueni, imbeni. Miisho imeuona wokovu,
Miisho yote dunia hii imeuona wokovu, wokovu wa Mungu wetu.
shangilie,
Shangilie Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha.
inueni, imbeni.
Miisho yote dunia hii imeuona wokovu, wokovu wa Mungu wetu.
Imeuona wokovu, shangilie,
Shangilie Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha.
inueni, imbeni.
Waimbaji wanaofuatia sasa, mtazamaji wangu, si wengine ni kutoka jiji la Mbeya. Ngoja niwasalimie mgonire kumbea jamani. Haya basi, waimbaji ni kutoka kwaya Mtakatifu Maria, parokia Roho Mtakatifu Ruanda Mbeya. Pale wanacheka kabisa, wanashangilia katika Yesu hivi leo, siku nzuri, siku ya Jumapili, wanamuuliza Mungu swali. Mtazamaji wangu, ni swali gani? Tazama kipindi cha Tumwimbie Bwana, utajua swali analoulizwa Yesu hii leo. Kutoka waimbaji hao naenda hadi katika mji wa Unyenyembe. Unyenyembe jamani ni Tabora, zamani ukaita Matoborwa, siku hizi wanaita Tabora. Na mkuta mchungaji Lameki na familia yake wamekaa imara kabisa. Mshaamka mchungaji Lameki au bado umelala? Amka, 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 kumekucha, uweze kuhubiri ule wimbo mzuri kabisa wa kilugha kidogo umechanganya balantangilile.
Kutoka waimbaji hao na kundi la mchungaji Lameck na kundi lake, naelekea hadi katika jamani wapi sijui, lakini naona nimesahau kidogo, na mimi ni binadamu nimepitiwa. Wanakuja waimbaji hapa wengine tena ambao nimewasahau kabisa moja kwa moja, wa kuimbia wimbo mzuri ambao ala nimewakumbuka jamani, ni Dar es Salaam Gospel Choir na wimbo wao mzuri kabisa wakisema umechoka wewe.
Nakuuliza, nakuuliza Mungu, nakuuliza wewe uliyeniumba. Nakuuliza, nakuuliza Mungu, nakuuliza wewe uliyeniumba. Je, ulinileta duniani niteseke? Je, unafurahi kuniona ninatenda dhambi? E Mungu wangu, e Mungu wangu, kwa nini e Mungu uliniumba mimi? E Mungu wangu, e Mungu wangu, kwa nini e Mungu uliniumba mimi? Je, uliniumba niwachonganishe watu? Je, uliniumba niwe mwizi na tapeli? Je, uliniumba niwe mtu wa visasi? Kwa nini, kwa nini, kwa nini Mungu wangu uliniumba mimi? Nakuuliza Mungu, nakuuliza Mungu, nakuuliza wewe uliyeniumba. Nakuuliza Mungu, nakuuliza Mungu, nakuuliza wewe uliyeniumba. Je, ulinileta duniani niteseke? Je, unafurahi kuniona ninatenda dhambi? E Mungu wangu, e Mungu wangu, kwa nini e Mungu uliniumba mimi? E Mungu wangu, e Mungu wangu, kwa nini e Mungu uliniumba mimi? Ole wangu, ole, ole wangu, siku ile niliyozaliwa ilikuwa ni sherehe kubwa. Sasa leo Mungu kanisusa, binadamu wananisimanga. E Mungu wangu uliyeniumba, kwa nini Mungu uliniumba? Nini makusudi yako juu yangu mimi? Nakuuliza Mungu, nakuuliza Mungu, nakuuliza wewe uliyeniumba. Nakuuliza Mungu, nakuuliza Mungu, nakuuliza wewe uliyeniumba. Je, ulinileta duniani niteseke? Je, unafurahi kuniona ninatenda dhambi? E Mungu wangu, e Mungu wangu, kwa nini e Mungu uliniumba mimi? E Mungu wangu, e Mungu wangu, kwa nini e Mungu uliniumba mimi? Tena ulisema Nakuuliza Mungu, nakuuliza wewe uliyeniumba. Nakuuliza Mungu, nakuuliza Mungu, nakuuliza wewe uliyeniumba. Je, ulinileta duniani niteseke? Je, unafurahi kuniona ninatenda dhambi? E Mungu wangu, e Mungu wangu, kwa nini e Mungu uliniumba mimi? E Mungu wangu, e Mungu wangu, kwa nini e Mungu uliniumba mimi?
Balantangilile bayawe ba Yesu bamwene. Balantangilile bayawe ba Yesu bamwene. Kanitangulia Mwokozi, yeye ndiye jemedari wangu. Kanitangulia huyu Yesu Mwokozi wangu. Kanitangulia Mwokozi, kanitangulia Mwokozi, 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 Mwokozi. Ali mbele yanje Mukiza, ali mbele yanje Mukiza. Jewe ndamukunda cyane. Ali mbere yanje Mukiza, ali mbere yanje Mukiza, ali mbere yanje uyu Yesu Mwokozi wangu.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humketisha na wakuu kutoka jaani. Wimbo uliogusa moyo wangu asubuhi ya leo katika kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana. Mungu huwainua watu na makerubi. Jamani, nimeinuliwa kutoka kwenye mavumbi huku nikaletwa juu juu hivi. Na nani huyo? Si Bwana Yesu jamani. Na nyie mnaniona, mliosema nimefeli, mmeaibika katika jina la Yesu. Na kufikia hapa basi ndio tumefikia mwisho wa kipindi kizuri cha Tumwimbie Bwana, tukilisifu jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Naitwa Festus Makerubi. Mimi ndio makerubi wa duniani, mbawa zangu ziko kwenye moyo wangu. Malaika huko juu mbinguni anasema mtakatifu, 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 pasipokuwa na mwisho. Mpiga picha wangu pale aliyefanikisha yote haya anaitwa Adrian Mlao. Si yeye peke yake, yupo na dereva mzuri kabisa anaitwa Julius Makao. Yeye ndiye amenileta hapa na tukazisifu sifa za Bwana. Asante na kwaherini, na muendelee kuitazama TBC1 na kupenda Yesu.